Wananchi wameendelea kushtumu wabunge kwa kutetea chama chao badala ya kutetea maslahi ya wananchi, haswa kwenye mswada wa kifedha wa mwaka 2024/25 ambapo wamedai maisha imeanza kuwa magumu.
Sasa wabunge walifanya makosa wakati waliingia parliament. Hii parliament hii, wakati waliingia wao walianza kutetea chama, na kuna watu na chama. Sasa wao wanatetea chama, lakini hawatetei raia, because hata wao wenyewe wamenyamaza. Wabunge wengi sana wamenyamaza, hawataki kusikika, lakini wanataka kwenda kupitisha. So wabunge hawatetei sisi. Aangalie maslahi ya wananchi, asiangalie maslahi ya chama. Chama si kitu, wananchi ndio watu wamemtuma. Sisi ndio tulimpitisha, chama haikumpitisha. So waangalie sisi, si chama.
Mbunge kwanza amenunuliwa, lakini wajue si ndio tuko na say at the end of the day.
Hatutaki hiyo kitu, hatutaki hiyo, hatutaki, tumekataa kabisa. Hii maisha ni ngumu bwana. Si umeona hata saa hii nimetoka kutafuta kibarua na nimerudi saa hii na bado naenda kwa nyumba. Hata sijui nitaenda kukula. Alafu saa hii usikie bado mambo inapanda juu. Nitaenda wapi sasa? Si ni hivyo tu.
Naona maisha ikipanda sana kwa sababu kila kitu kitaenda juu. Hasa wange reduce taxes ndio at least maisha mwananchi wa kawaida ikuwe at least vizuri.
Hata hivyo, wameunga mkono maandamano yanayoendelea kote nchini.
Upande wa maandamano mi na support juu for real hii country youth wametumiwa vibaya sana. Juu wakati chenye tuliambiwa kitatekelezwa kwa saizi hakuna kitu imefanyika, na mayouth inabidi tutoe sauti ili serikali tusikie, juu for real sahii Kenya ni mbaya.
And I feel it's the high time that Kenyans have seen, and I feel also it's our call, like we need good things to be done. So ningependa sana kila mtu ajitokeze na we have a safe country for future for our kids and even us. I feel it's a good call for the Gen Z.
Aidha, wananchi hao wamedai mswada huo utaathiri biashara zao huku wakitaka kuelezwa ushuru huo utafanya maendeleo gani.
Itani affect asini, nikienda kununua nitapata bei tofauti, sitapata bei yenye nilikuwa na buy nayo. Na hiyo mi nikiuza nauza with an aim of making profit. Sasa profit yangu itakuwa chini.
Kama utapunguza huku na ongezee huku, hiyo rate ambayo unapunguzia huku ukiongeza kule kwengine still bado itakuwa iko tu pale pale.
Hapo hakuna changes. Saizi tunafaa kujua hizi taxes tunatoa tuonyeshwe kazi inafanya. Hatujakataa kutoa taxes, lakini kama hatuoni kazi tuna haja.
Kufuatia maandamano yanayofanyika kote nchini Kenya, haswa kaunti ya Nairobi, tumeweza kuona Wakenya wameweza kujitokeza na kupinga mswada wa 2024/25. Nikiripotia Radio Domus, langu jina ni Kadhure Elsie.